Na mtazamaji wa TBC1, shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli inaendelea katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na heshima za mwisho zikiendelea kutolewa, ukiwepo viongozi mbalimbali wa dini wakifanya shughuli hiyo hivi sasa. Elizabeth Mramba panashaka washuhudia tukio hili likifanyika sasa kwa nafasi yake hapa katika uwanja wa Uhuru pia.
Naam, Esero Mafuru na shuhudia hapa moja kwa moja kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tunamwona hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye akishuhudia tukio hilo la kuagwa kwa mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kinachoendelea mtazamaji ni viongozi wa dini wakitoa heshima zao za mwisho kwa jemedari, kwa aliyekuwa kiongozi wa taifa hili Rais Dr. John Magufuli. Ni heshima za mwisho zikiendelea kutolewa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wakiwa wakishuhudia tukio hili moja kwa moja wakiwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini wengineo wakiwepo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na hata kwingineko duniani wakifuatilia matangazo haya kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC moja kwa moja, lakini vile vile kupitia mitandao ya kijamii. Ni tukio kwa kweli la kuhuzunisha sana, la kusikitisha sana, la kutia majonzi. Tumeona namna ambavyo mwili wa mpendwa wetu ulivyoingia katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, namna ambavyo Watanzania walivyopata majonzi makubwa. Tuendelee pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tupate kufahamu kile ambacho kinaendelea kutoka katika uwanja wa Uhuru.
Tunaona sista na ndio ambao wanapita safa pale kwenye jeneza la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupiga ishara ya msalaba na wengine kutoa mkono wa kwaheri kwa kiongozi huyo ambaye alikuwa muumini wa kanisa Katoliki na pia mshiriki mzuri wa taratibu mbalimbali za kikanisa kwa upande wa jumuiya, kwa upande wa ibada mbalimbali na pia ushiriki katika michango mbalimbali ambayo inahusisha kanisa Katoliki.
John Pombe Magufuli ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Fikia mwisho wa ibada ya misa takatifu inaishia hapo, na hivyo sasa tunafanya maandamano ya kurudi tulipoanzia misa, na taratibu nyingine za kiserikali zitaendelea. Asanteni. Kwaya, tuimbe wimbo wa mwisho.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waheshimiwa viongozi wa kitaifa, ndugu waombolezaji, baada ya ibada ya misa takatifu kumalizika, tukio linalofuata ni mwili wa marehemu mpendwa wetu hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano, utapelekwa kwenye kibanda maalum cha kuagia.
Upande wa misa takatifu. Na sasa mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwili wake unaondolewa hapo na kupelekwa katika jukwaa maalum ambalo heshima za mwisho zitatolewa hapo. Na kwa mujibu wa taratibu ni kuwa wale ambao wanaubeba mwili au jeneza lenye mwili wa Dr. Magufuli ni maafisa wa jeshi wenye vyeo vya makanali, lakini kwa upande wa wasindikizaji ni wale ambao wana vyeo vya majenerali. Kwa hiyo makanali ndio ambao wanaunyanyua mwili huo na kuubeba Huku majenerali wakisindikiza kuupeleka katika jukwaa lile maalum ambalo watu mbalimbali watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho. Imekuwa ni tukio lenye kubeba hisia kali kwa waombolezaji katika maeneo mbalimbali. Kabla mwili haujafika hapa, tulishuhudia njiani watu wakionyesha hisia zao, namna ambavyo wameguswa na maisha ya Dr. John Magufuli ambaye alijipambanua kuwa mtetezi wa wanyonge. Katika matangazo haya unanisikia mimi Flora Mwana, unashirikiana na Oscar Urasa. Tunaye pia Aziza Hassan kutoka ZBC ambaye naye baadaye atatuelezea namna ambavyo Zanzibar itamkumbuka Dr. Magufuli, na kwa mujibu wa ratiba siku ya tarehe 23, yani siku ya Jumanne, itakuwa ni fursa kwa Wazanzibari kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Dr. John Magufuli, ambapo utapelekwa mara baada ya kutoka Dodoma siku ya Jumatatu tarehe 22, tarehe 23 itakuwa ni Zanzibar, tarehe 24 ni Mwanza, tarehe 25 Chato na tarehe 26 ni huko huko Chato ambako yatafanyika maziko, na hapo mpendwa wetu atakuwa amepumzishwa katika makao yake ya milele. Oscar Urasa.
Kwa ratiba hiyo Flora, kama ulivyosema, kutakuwa na mikoa mitano hiyo ambayo watapata fursa wananchi wake na wa maeneo jirani kuweza kutoa heshima za mwisho ama kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu mwaka huu 2021. Na leo ndo siku ya kwanza ya kutoa heshima za mwisho katika uwanja huu wa Uhuru, uwanja ambao una historia pana Flora na taifa hili la Tanzania tangu mwaka 1961 tulipopata uhuru. Lakini ukitizama kwa mujibu wa siku ama ratiba kwa siku hii ya kwanza, yani leo Jumamosi, leo itakuwa ni nafasi kwa viongozi waandamizi wa serikali, lakini pia vyama mbalimbali vya siasa, vyama vya wafanyakazi, taasisi za umma, sekta binafsi, madhehebu ya dini na baadhi ya wananchi kutoa heshima zao za mwisho. Kwa kimsingi katika siku hii ya kwanza kutoa heshima za mwisho ni viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa, taasisi na mashirika mbalimbali kutoa heshima. Wakati sa kesho ndio wananchi wa Dar es Salaam kwa ujumla watakuwa na fursa kubwa ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa John Magufuli.
Mtazamaji wa ZBC na TBC1, kama wenzangu walivyozungumza, Baada ya misa kukamilika, hivi sasa basi mwili ule umepelekwa katika sehemu maalum kwa ajili ya watu sasa kupata fursa na viongozi mbalimbali kuweza kuaga mwili huu wa aliyekuwa rais wa Jamhuri.